Charlotte can add up something to this story. Eh? Alafu hiyo place nilikuwa naishi si kulikuwa na rules. Eh? The first day Nina alikuja kunitembelea. Mi nilikuwa nafikiri naishi paradiso. Na hizo vitanda zao zinakaa kama za prison. Inatosha tu mtu mmoja. Huwezi share. Hmm? Sasa unajua mimi nilipewa family room. Ile place nilikuwa nakaa ilikuwa inaitwa family room. Kulikuwa na kitanda ya baba na mama na watoto wawili. Hiyo ndio room nilipewa. Sasa mi nika decide hiyo bed ya baba na mama wacha nilale na mtoi wangu na bed yangu nipatie Nina. Hey, ma. Unajua that was my first second week living in Hamburg. I'm coming from my own apartment. I ran away from my beautiful tiny social housing that
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
real deal when it comes to Luo music. Siwezi mchukia. Nimchukie, hiyo nguvu ya kuchukia Indah natoa wapi? Kama kitu ni mzuri ni mzuri. For me, na tusirudie vitu tulishasema juu si vizuri. Ukishasema kitu mara once ni hivyo. There is no need for me to kupaka mtu matope all the time when I'm on online, no. But I've just realized how powerful, Abundance jana aliniambia, Nyako, your voice is very powerful and your voice can do a lot of things. And you know what? I took it for granted. And I think my voice is very, very powerful, guys. And I should use it well. And I should use it only where it is needed. Otherwise, I will be giving out my what? Yani nitakuwa ninabariki watu bila kujua. I will be blessing people that I should not be blessing with my voice. And that is the truth. Take it to the bank. Kuna watu hawana content hapa. Wanangojaga Nyako akibweka tu hivi, they take advantage of that situation. Like what we are seeing now. I should really, really close my mouth and mind my business. Thank you. And that is the truth. Take it to the bank. I am the content. I am the commander of the content. Whether you kithni or you ndekni. Eh? Kuna wale wa kushikilia nguo ya mtu to get what they want on this platform. Oh yes. And I really want to avoid hiyo nini, hiyo trend ya people who have nothing to offer. They hang on people's coats to get things. No, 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 no. I'm not going to do that. Yeah. My voice is very powerful and bloggers huwa wako chonjo kunirecord, kurusha. Because my content sells. Iko na views, iko na comments. I am the most hated content creator from Kenya. Juu ninasemaga ukweli. Nina inject. I do the injectment. Aki ijua si ni mingi sana. Nitakuwa mweusi na ndio tunatoka winter. Jikenya Ugenya, good morning. Yeah, guys, I should really avoid giving people chance to eat with my name. Yeah. Yani nikibweka tu hivi. Nikibweka tu kidogo. I also want to avoid mentioning people by name. Yani nikikutaja Unakuwa muhimu mara that. Watu wanaenda kutafuta, huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani ameongelelewa na I am the OG. Yes. Mimi ndio OG, mimi ndio ule msee. Whether you guys you like it or you don't like it, Nyako is the OG. I'm the OG. Inject ya mwisho basi. Hapana. Tumeshasema nikitaja watu, people take that advantage to gain with what was said. So I'm going to avoid. In fact, I should be talking about international figures. Yes, people like Obinna. Obinna hata akigain followers na views with my name, haitaniuma, because I am not competing with Obinna. Siwezi compete na Obinna. Obinna, if I used my money well, I will be ahead of him. But because Obinna is smart when it comes to spending his hard-earned money, I must give it to him. Obinna ako mbele yangu 'cause ako na akili ya kutumia hizo pesa zenye anapata kuniliko. So mimi ligi yangu ni Obinna. Yes. Ligi yangu ni watu kama Obinna. Even though now I'm broke, but ile guys, do you know we have broke millionaires walking around? And we have in the graveyard people who would have become millionaires that never became millionaires. Do you know that? We have a lot of walking millionaires that will never be millionaires. Do you know that? So, mimi nimekuba, at least I am very honest that I am broke. I have nothing. Na kuchanga mutachanga. Mimi sitakuja hapa kwa TikTok, ninapaka mdomo Blue Band ati oh, ati mimi sitaki michango lakini gift nataka. No way. Mutachanga. Hii end month timu Gugu, kama bado uko timu ya Nyako, mtachanga. Yes. Tuache kujifanya hapa ni kama everything is okay, lakini deep down ourselves. Nilitaka kuongea lakini naona nikiharibu hii nini. Nimepromise to stay on my lane. Wacha niweke music. Wacha niweke music. You guys, you know I should be going home. Nikunywe breakfast. Lakini sitaki. Nimechoka ku drive drive all the time. Drive here, drive here, drive here. Alafu ninarudi job mpaka saa 8. It doesn't make sense. So, wacha tu nikae hapa. Nikisikia njaa nitaingia kwa hii bakery nikunywe chai. Mi sirudi kwa nyumba.
Kommen Sie zu Alibaba.com, holen Sie sich Miniaturmusik.
Guys, mliona aki mimi which is compatible by the way. All Samsung kalamus are compatible. So mimi ninatumia kalamu because my phone fell na ika nini ikavunjika. It broke into two. So I can only open I nini the touching sensation of my phone imeharibika. I can only use hii kalamu to nini to as yani ku hey, yawa English yawa Kiswahili. Hey. Hey. Anyway, anyhow, if I get rich again, I will buy a new phone.
Nimeona kijana mwingine ameni address leo asubuhi. Oh, Nyako amesota, angeenda chini ya maji, arecover, ndiye arudi. Why do people hide when they don't have money? Why should I go into hiding because I'm broke? Wow, Mercy, thank you. Why should I go into hiding because I'm broke? I will be again. I will betray. I will be betraying my followers and my viewers, people who believe in successful people. Why should we showcase our perfection and our success on social media and shy away from showing that we are broke and we are doing bad and bad things are happening to us? Nimepata kijana mwingine ameni address, sio kijana mwingine, Mboya of Canada. I'm very important. Mpaka Mboya anani address, na vile Mboya huwa ako na maringo. Yani Mboya akikuaddress you are special. Yani Mboya ni mjaka mwingine aliharass Jalas, akaharass Jalas, Jalas akabeba mkono akamwambie Mboya, Mboya niache, Mboya please leave me alone. Mboya ameni address. Na vile huyo kijana wanga na maringo. Mboya anasema ati Nyako aende chini ya maji, ajisort, arudi kama kila kitu iko mzuri. That is a lie. Mimi mutaniona hata kama sina chakula, nitakuja niwaambie sina chakula. And that is the way to show you guys that even celebrities hawako perfect, hawajakamilika. Mimi sitapiga simu chini ya maji ninaambia watu come to my rescue, nikope please, nikope, nikipata nitakurudishia. Alafu hizo vitu zitavuja baadaye. Mnaona huyu Nyako anawaringia hapa, wacheni niwaonyeshe. On this date alinikopa, on this date alinikopa. You are misleading your followers, you are misleading your viewers, and you know what? We are all short of glory. Sisi sote tumekuja hii dunia with nothing. We have come naked literally in this world. Everything tunapatanga kama tuko hai ni favor. So don't be afraid. Don't be afraid of your failures, because that is part of your journey. Ulizaliwa naked, we are going back naked with nothing. Anything you get in this world is bonus. Anything, hata suruali ya ndani ni bonus. Ni bahati uko na hiyo suruali, because nobody promised you when you are being born that you will have what you have. So I will show you my failures, whether you like it or not. Na mahali siwezi kujimudu peke yangu, I will ask for help. What is wrong with that? Nani aliwaambia people were born to be celebrities? Kukuwa celebrity, kujulikana dunia mzima, doesn't mean that you have it all. And that is why celebrities huwa wanakufa na depression, because when they are broke, they are ashamed to come out and tell people that I'm broke, I have nothing, because the world will laugh at them and they are scared to be judged. Mimi siko scared kuwa judged. Naja, mimi ni celebrity, ndio kwa maana uko hapa. Kama singekuwa celebrity haungekuwa hapa. Ungekuwa kwingine unasikia udaku. Because I am a celeb, that is why you are here. Usiniulize celebrity. Usifanye nikutukane. Tuheshimiane.
Ni mtusi kidogo. Mtu anaandika usitutishe bwana, na simu ya 50 na simu amekopa, analipa every month. Malipo ya baadaye. Omera, lipa simu yako polepole, sitaki stress. So guys, ambieni Mboya kwa hiyo video yake amesema kuna time alienda down akadisappear. Sahi amerudi juu ako sawa. You don't do things like that. If you are somebody who is engaging with public and you are trying to lead your followers and your viewers the right way, it is okay to show your followers that you are not perfect. It is okay to tell people you are broke. It is okay to tell people you are not doing well. Kama uko na kaswende, pia unaambia watu niko na kaswende. That is the life of somebody talking to a huge number of people online. So that huyu mtu anakuchungulia ajuange hizi vitu ni normal. Because you know what, we Africans, we want to behave like we are perfectionists. We should only show the perfect part of us. I tell you, sahi, if you dig, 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 maisha ya macelebrities Kenya, utapata that most of them have huge debts. And that is why what they are flaunting online. Deep down, deep down, ni madeni tupu. Najua mtasema ni wivu. That is the truth. Yes. So, you know what? There is a guy, sijui kama mliona hiyo story. Kuna chali mwingine alikuwa Instagram showcasing a perfect lifestyle. They were in huge debts that that guy ended up unaliving his mother to get pesa kwa insurance ya mama yake so that they could keep up with the lifestyle online. Why should somebody go to that extent? Why should you show the world that everything is okay while deep down yourself you are dying? Imagine that guy ended up in prison. Mshaona hiyo story? Ni mlami, ni mzungu. Aliua mamake to keep up with the lifestyle online. Mmeona hiyo story? Ama mjaiona? Jesse, Jesse, good morning. Kwani sina internet? Am I hanging? Nina hang? Yeah, but amwandiki comments. Hebu nikunywe, nikule kanini? Kama kate. Najua kuna watu wanaomba tu, si anitaje. Aki huyu mwanamke si anitaje. Huyu mwanamke si anitaje tu. Anitaje tu. Si mimi nikikutaja sasa hakuna kutaja watu. Kila mtu a deal with their nonsense. Nilikuwa nataka kuweka music. What happened?
Kutaja watu hapa. Kila mtu abebe mizigo yake, haituhusu.
Kommen Sie zu Alibaba.com. Holen Sie sich Miniaturmuster, laden Sie sie jetzt herunter.
Watu hiyo wakangi na mtu forever. My son is 19. Ako na girlfriend. He barely spends weekends with me. Watu wangu wako na mababa zao. I gave birth with different men, and thank God all the men are all of them are actively involved kwa maisha za watoi wangu. Haikuangi rahisi. Unajua kuna mtu huwa anazaa na wanaume different mpaka ana lose track. Baba za baba nini? Ana lose track ku keep up na the father of the children. So mimi, thank God they are active in my life, all of them. Hata Baba Robin alikuja juzi when Robin was I think in English unasema alikuwa anamaliza, alikuwa na graduate abitur. Yeah. He came, alikuja na bibi yake, alioa, alikuja na bibi yake na mtoto. Baba Robin alioa, wacha nisiwapatie details, but he came, he was there by my son. Sikutaka kummeet, you know the story behind me and Robin's dad. I think the most important person in his life ni mtoto wake. So Robin is an adult. They can keep up the relationship. I'm not important anymore in the picture. So yeah, so all my kids wako na contact na baba zao. I thank God for that, because not all children, not all single mothers are lucky to keep these men in their kids' lives. Kuna wale wanaume huwa wanaenda wana disappear and you will never hear of them again. So I'm lucky when it comes to that. I'm very lucky. And hiyo pia ni achievement kukeep watu umezaa nao katika maisha ya watoto. Hiyo pia ni achievement. And to an extent, mtu kama baba ya Sarah amekubali kuchukua mtoi wake sahi aishi na yeye, because I've been raising Sarah since she was born. And you know, when girls become teenagers, they become closer to their fathers. So I am very grateful that Sarah is closer to babake and she's living peacefully with the dad. Alhamdulillah. Nasema asante. And then you know pia baba ya Michael is very close to him. They are very close. Very, very close. And now Michael is a teenager and anahitaji a man in his life. So I'm grateful. I am a happy single mother who made wrong decisions that ended up well. Giving birth with different men is not achievement. That is a confusion of life. But it may end up well on my side because the men are in my children's life. That is the most important thing. And they are paying child support. Mtu kama Baba Michael analipa child support. Baba Sarah alikuwa akilipa child support. I don't have problem with the men I gave birth with. Sina shida. So I'm lucky. I'm lucky. And the older The older the kids grow, the more lonely you become. Because they find friends, they are gone. When they become teenagers, hawana haja na wewe, mostly. Yeah, so all my kids are teenagers, and I feel like, yani, it has hit me that I'm going to spend most of my time alone. So I'd rather engage in going to work. I'm going to do TikTok also. TikTok is going to be a part-time thing because I have to go to work. And yeah, I will spend most of my time alone. And that is why at some point I will come back home. Because I think when I'm in Kenya, it's going to be busy life. I can start some small business. I can keep myself busy. My social life pia itakuwa tofauti. Maybe I will meet friends. Huku ni ngumu sana in Europe to make your social life interesting. Wazungu, they are very cold and wako too different. So me, I think I will come back home. I will come back home at some point. Nitarudi nyumbani. Yeah. I'll make sure my kids are okay. I will make sure that usiwaze sana. Nine, siwazi sana, but imeni hit too that when kids become teenagers, life changes. Life changes. Na hii digital world. Pauline from Munich, hi. Yeah, so ni hivyo guys. Nowadays I'm mostly alone. It feels so lonely. Na hata Michael, when Michael is around, hiyo spend two time na marafiki zake. Hey, yawa. Otek. Happy Rose, yeah. Yeah, more and more, I think TikTok is becoming my family, guys. Because mnajua nini? I spend most of my life with you. Mnanijua sana sana sana. Hata leo hii nikikufa, mtafanya eulogy 'cause you know me. Mnajua mko na mpaka kuma yangu. Hakuna kitu hamna. Ati ongeza ka last born. Hey, hey. Anatieno. Mimi yani nifungue tu mguu yangu nisikie utamu. Nisikie utamu. Niwekwe mapacha. Nipachike. Hii. Alafu ninapanga line na kina Cindy, akina Anabenta, akina Sabrina. Watu wako na mimba na wako na kaswende at the same time. Tumepanga line. Tunaenda kwa daktari. We, nikome. Mimi saa hii ni mimi ni Nyamrerwa. Nyamrerwa ni nini in English? Nyamrerwa. Midwife. Mimi ni midwife kwa majenzi wote. Wale wako na makuma waliingiza mwiko, watakuwa wanapelekwa OC, wakisukuma mtoto ni mavi inatoka. I will be there for them for counseling.
Yes, midwife. Kwa Kijerumani inasemwa Seelsorger. Wale walipeana mkundu katika ile harakati ya kutafuta mapesa, backbone ika break, hawawezi sukuma watoto, instead mtoto atoke ni mavi. I will be there for cancer. Nitakuwa ninawa counsel. Nitajitolea. Wale hawawezi afford pampers, nitakuwa ninawashonea maleso na wafundisha vile wanafungafunga watoto, mtoto akishahara unaosha, things like that. Mi siwezi zaa sahi. Napeleka wapi? Na vile dunia imejaa mpaka Chinese sahi wanatafuta dawa ingine ile ya kureduce population. Kwani unafikiri kwa nini corona ililetwa? The world is overpopulated and 60% of the world is old and must be done away with. 60% of the world is not productive to the world. And Chinese wako kwa lab wana research ni ugonjwa gani this time italetwa imalize watu, and most likely Africa. Yes. Kaeni rada. The world does not need you. And that is the truth. Wewe unapiga kelele hapo, hey, hey, hey. Hebu kuja hapa Europe ndio ujue we si binadamu. In Africa we are human beings. In Europe we are nothing. Hapa tunanyenyekea. Hata kazi we are the last. Ukiambiwa bend, you bend. Hakuna kuargue. Ukiargue unaambiwa nitakurusha nje ukikohoa tena. Huku hatuna chochote. Mtu asiwadanganye ati Europe is good, I'm doing well, kujeni. Hapa ukikuja ndio utajua wewe sio binadamu. 'Cause we Africans we come last kwa food chain ya binadamu. Tunakujanga last. Mtu asiwadanganye. It is, hata ukuwe na German passport, they don't care. It is what it is. So kuweni makini, msidanganyike. Mtu anawaambia vitu haziko. Ukiolewa na mzungu ni afadhali because saa zile utakuwa unatembea na yeye watakuheshimu, but alone, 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 alone unatembea tu hivi ngangari peke yako. It's not easy, guys. Hapa kwanza Germany imeharibika. Kama we ni Mwafrika uko peke yako kama nyako hivi, hauna mzungu anakuback up. If you need things like kutafuta nyumba, crucial things in life, yani ukuwe tu Mwafrika mzima mzima hivi unatafuta, very hard. Mimi ni God alinionekania nikapata nyumba. It was a miracle. God performed miracle in my life 'cause what Europe has become now, nikiwaambia mtaamini, mtasema kwa nini haurudi Afrika? If it was that easy to dump my kids and come to Africa, ningewadump nikakam. But I have a feeling for my kids too. That is why I cannot just dump my children and take a plane. Sasa narudi kudu, na hata sina watoi Kenya. Narudi kudu, kuamka kukaa kwa maduka za watu vile wanafanya biashara zao. Ha? Hey, jamani imeharibika. Things don't look good at all, at all. Kwa sisi wa Afrika, Hata kwa job things don't look good. Alafu mnajua mtu akiwa mgeni kazini, they take advantage of that person. Eh? Na ukuwe wewe ni mgeni na wewe ni Mwafrika, they will use you more. Mnajua hivyo? Hapa Ujerumani utatumika. Na ndio ninawaambia, unajua hata hizi kazi za kupanguza matako za wazungu, Ukiwa mgeni kwa hiyo job, wewe ndio utatumika sana. Zile jobs hawataki kufanya, wewe ndio utakuwa unawafanyia. That is the truth, guys. So ile nitawa advise, Europe is good when you have a career. Na iwe ni career decent. Umejifunza career decent yenye mtu hata kudhulumu. 'Cause huku tunadhulumiwa sana. That is the truth. You cannot tell me otherwise. Uwe umeolewa na mzungu, hujaolewa na mzungu. At work is at work. Mtu abebangi passport anaenda kuonyesha mimi ni Mjerumani. We are all black at the end of it. So kuweni makini. If your heart tells you you must come to Europe, na kuomba, come and learn a decent career. Mahali you will not be tossed around like a toilet paper or a football. Unagongwa huku na huku. And a decent job pays, yeah. Ukienda usomee career si inalipa. Definitely. But kama wewe ni mtu wa kuclean, cleaner, cleaner, hey, your back will break bana. Watu waende shule wasome. Yeah. But we Africans, we will always be taken advantage of. Irregardless, they will always take advantage of the situation. And that is the truth. And they will always treat us differently. And that is the truth. You cannot tell me otherwise. Yeah. Guys, I will not talk about what career is better, what career is not better, because hapo ndio tutakosana na watu. Teresita Danke. Hapo ndio watu, people come for me. So I will not describe what career ni poa, career gani si poa. Everyone should look for what is comfortable for them and do it. There are people who enjoy doing nothing. Mimi hata damu siwezi ona. So watu wako tofauti. Kazi ziko mingi. We have millions and millions of jobs. You can choose what you want. The list is endless. You only have to be passionate about what you want to do. Yeah, Bambe. They don't pay us the same. There's a lot going on under the carpet that we must live with. Kuna places kama Mwafrika hauwezi ishi. Mimi juzi nimetoka kwangu, jirani yangu alishtuka. Alikuwa amevaa nguo za nini? Nguo za job. From the look of things, she works in a hospital. I think alikuwa kwa break akarudi home. Hey, akaniona, akashtuka. 'Cause hiyo area Waafrika waishi. Imagine ilibidi aingie kwa gari aangalie kama ninaishi hiyo place ya ukweli. Akaona ninaingia, ninatoa kifungu, nafungua mlango, ndiye akaenda. Kuna places hauwezi ishi kama Mwafrika huku Europe unless you are married to a white guy, and that is the truth. Oh yes. Na pia ukiishi kwa low class places kama social housing area, kuna vile au wengine watakutreat. Yeah. Ukipaka gari nje unapata gari yako imechorwa kama kuna gari mzuri. And that is why mimi ninaendesha hii tuktuk yangu. I am not stupid kuendesha hii gari. Juu hakuna mtu atanionea wivu.
Hakuna mtu atajisumbua kuniskrachia. Unaweza nunua gari nzuri kama Mwafrika uweke kwa barabara. Huku Europe tunapaka kwa barabara. Upate imechorwa kuchorwa. Mnacheza na hawa wazungu. Jesse Jesse, Dankeschön. Those are the things that Africans go through and nobody will tell you about it. Unasikianga tu Europe ni kupoa. We are living better than you. Uongo mtupu. Uongo mtupu. Watu waseme ukweli. Wazungu hawatupendi na hawatawahi kutupenda. Jesse Jesse, thank you. And we will never match with them. Mimi nikivaa, nivae, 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 mi Atieno. Unajua wazungu huwa wana stop, wanaangalia, wanasema, ulitoa hizo manguo wapi? Ama we ni mwizi? Vile niliendanga kwa shelter. Unajua mimi sikuanga najua rules za shelter. Kumbe shelter ni place ya watu wamefika mwisho, hawana ene. Sikuambiwa. Baba ya Sara ndiye alinipelekanga shelter. Me, I didn't know ukienda kwa shelter, yani umefika mwisho hauna chochote. Mi nilikuwa nafikiri hiyo ni place unaingia unangoja kupewa nyumba. Yani nilikuwa ninang'ara mpaka wale watu walikuwa wanashangaa wanasema, ai, huyu mwanamke ako na problem kweli. I didn't know that that place is for people with problem. After months pesa inaanza kupungua, nyumba ipatikani, nyumba yangu nilishapeana. Things are not adding up. Hapo ndio sasa nilianza kuchizi. Yani hapo ndio sasa nilianza kurhyme na tabia za mtu ako homeless. Na hapo ndio walianza kuwa involved na story yangu. After 4 months ndio nilianza kuchizichizi kidogo. Mko? Ama najiongelesha? Am I talking to myself? Mbona mwandiki yawa? Mnaniangalia tu. Ah, mko. Sasa mmenyamaza tu na ninaona niko na watu 1000 hapa nashindwa. Ah, kwani naongea peke yangu? Tukaingia. Mnajua ile place haikuwa shelter, ilikuwa inaitwa, that is the best homeless place in Hamburg. The best, the topest. Hiyo place vile mlikuwa mnaiona. Nilikaa hapo 4 weeks. Ne, nilikaa hapo 2 weeks. Ukitoka nje unakutana na mtu amevuta drugs, anapiga nduru, anaweza kukugonga. Na sio mmoja, wako wengi. Unaona adult amejiharia. Ushaona mzungu amejiharia, anatembea na mavi, inzi zinamfuata. Hiyo place nilikuwa naishi the main train station. Hiyo nyumba iko karibu, iko 3 minutes ukitembea uko kwa the main train station. Na hapo kuna drug addicts. Saa zingine unatoka hivi unapata mtu amekunywa drugs, analala kama amesimama. Ushaiona mtu analala amesimama? Nikaanza kushtuka shtuka, kwani niko wapi? Kidogo kidogo ukitoka nje unapatana na mlima ya mavi. Yaani kuna siku nilitoka nikapatana na mharo moto, bado inatoka moshi. Ai, nikajiuliza huku ni wapi? Huku ni wapi? Bado niko Germany. Alafu nikaanza kumiss mali nilitoka. Ai! Nashindwa huku ni wapi? Alafu harufu. Hey. Harufu. Hata ya muchari ni afadhali. Ushaipigwa na harufu ya mavi, mavi ya kale yenye haiozangi, haikaukangi.
Hiyo harufu inakuja inakupiga. Charlotte yako hapa. Is Charlotte here? Charlotte can add up something to this story. Eh? Alafu hiyo place nilikuwa naishi, si kulikuwa na rules. Eh? The first day Nina alikuja kunitembelea. Mi nilikuwa nafikiri naishi paradiso. Na hizo vitanda zao zinakaa kama za prison. Inatosha tu mtu mmoja. Huwezi share. Sasa unajua mimi nilipewa family room. Ile place nilikuwa nakaa ilikuwa inaitwa family room. Kulikuwa na kitanda ya baba na mama na watoto wawili. Hiyo ndio room nilipewa. Sasa mimi nika decide hiyo bed ya baba na mama wacha nilale na mtoi wangu, na bed yangu nipatie Nina. Hema. Unajua that was my first second week living in Hamburg. I'm coming from my own apartment. I ran away from my beautiful tiny social housing that I was paying almost nothing, and I ran into trouble. I ran into bullshit at I'm going to a big city. It was messy. I almost unalived myself at some point because it was, imagine, hiyo siku amepata Nina kwa room yangu, wanakuja kuniuliza, alafu mi wanga mkweli, Frau Atieno, I've seen somebody in your room. Did that person sleep here? Naambia, she slept here. Are you sure she slept here? Yes, she slept here. Hapo hapo nikaandikiwa barua. Warning. Na nikaambiwa this is the first warning. Tukikuandikia ya pili, you are going to the streets. I'm like, really? Yeah. We have so many homeless people in Hamburg that want this opportunity. Alafu imagine your place. Serikali walikuwa wanalipa €6,000 per month. Bed yangu 2,000, bed ya Sara 2,000, bed ya Michael 2,000. I have the ginene. Unajua Wajerumani if they spend on you wanakupatia risiti na inakuwekwa kwa kompyuta so that ukiingia rente, ukiingia retirement, those things will haunt you. They will give you less money because once upon a time they spent so much money on you. The more money you take from the government, the worse your life will be when you get older. You will get less money when you are old because you are a burden to the state. So mtu asiwadanganye, Europe is nice, the government is paying, the government is doing. Hizo vitu wanalipa, it will come to haunt you one day. When you get older, that is when you will feel it. €6,000 is 1.2 million Kenya shillings per month. Ai! Mara ya pili demu mwingine akakam kunitembelea. Lydia, mnakumbuka nikiwa kwa Lydia? Lydia anaishi Frankfurt. Mi nikaleta Lydia kwa room. Tunakunywa nini, tunapiga story, wakakuja. Ngong ngong ngong, nikawafungulia. Wakaniambia, Frau Atieno, again umeleta mgeni. Na unajua hiyo place ilikuwanga kama prison. Eh? Where is my keys? Hiyo place kwa nini ni kama prison? Hizo rooms walikuwa wana control after sijui every 24 hours mtu anaingia, ukitoka tu hivi kidogo mtu anaingia, anaperemba, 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 anatoka. Alafu unajua vile nilimove hiyo place, they thought mimi ni nini? Mimi ni drug dealer. Because you know Hamburg is full of the history of drugs is overwhelming in Hamburg. So they think every other second, third black person is doing that business. Niliwaambia mimi ni TikToker. Lakini watu wajuangi kama TikTok iko na do.
Na those days nilikuwa napata do. So I looked like a drug dealer, something like that. And they thought I was one. So ukitoka tu kidogo wanakuja wanaperemba. Ukitoka tu kidogo room yako inakuja inaperembwa. Wacha ile siku nilishikwa na huyo dem kwa room yangu. Hiyo ndio sasa siku nilikuwa nafukuzwa. Lydia alikam kunitembelea March, beginning of March. Ama ni February, end of February. Hapo. Nyi watu, nobody should be homeless in this world. Nobody should be homeless because the disrespect people, the disrespect people, the disrespect people have for people who have nothing, nothing is on another level. They are gonna treat you like piece of shit. They are gonna talk to you. Hebu mtap. Sasa mnasikiza story na mtap. Hii dunia kila mtu kama hauna, go to your knees. Nobody should be a beggar in this world. Nobody. And nobody should be accommodated in somebody else's mercy. Mtu anakutreat like a piece of shit.
Ati huyo dema
You know, people want to make like the government does everything. Hiyo pesa, you will pay for it in one way or the other. And normally it's when you get old, they will not give you what you want because you are a burden to them all through, so they don't care. And that is why unaonanga watu wazee wanaokota machupa waende wauze wanunue chakula because they have nothing. Ile pesa wanapewa haitoshi. Free things are never served with respect. Richtig. So guys, hiyo place tulikuwa ukitoka unaacha kifunguo, ukirudi na wanakuangalia kwa kamera kabla uingie, ukirudi una press the bell. Kama unanusa pombe unafukuzwa, kama unaleta marafiki marafiki unafukuzwa, kama unapika ya, unaenda kuomba sufuria. Unaenda kuomba sufuria ukitaka kupika, unaenda kuomba anything you want to do, unaomba. Nipatie hiyo kitu ya oven, nataka kutengeneza pizza. Nipatie sufuria, nipatie kijiko, nipatie, nipatie, nipatie. Ile ni maisha gani nilienda? Is it even normal that I landed in that place? Genuinely. Mi siaminigi. Charlotte. Charlotte, thank you. Yeah, the person who feeds, yeah, you are like a dog, definitely. If kama mtu anakufeed, akona nini? Akona, I don't know how to say it, but you are like a piece of shit, you know, when you have nothing, you are like a dog. You are like a dog mwenye amewekewa nini? Amewekewa kamba na umefungwa mahali. You know, so I pray for everybody.
Apate kitu chake ni muhimu. And that is when, and then again, human beings, they do not want to relate with failures. Your kids will disrespect you. Your relatives will have nothing to do with you because you are useless. Akinyi watu, ninakufa hapa na joto. Hebu nisonge mali kuna nini? Mali hakuna jua. Jua imetoka ina nini? Hebu let me move away from here. Jua inaniumiza. Mimi leo nafanya break ndani ya gari. Siendi nyumbani. Na hata break yangu iko karibu kuisha. Wacheni nitafute mali hakuna jua cause we the sun is too much. Hapa pia bado kuna jua tu. Hapa kuna jua but it's a little bit better. It's better here. Pale jua ilikuwa inanichoma. Yeah, so guys, nobody will ever respect you when you have nothing. Even your own children will want nothing to do with you. Yeah. So naombea kila mtu apate ya kwake. Ni muhimu. Hiyo ni status and it is very normal. Kila mtu lazima kuwe na status katika hii maisha. When you have nothing, the status is gone. Nikiishi hiyo place, wenye hiyo place waliniambia housing and job is A and O, is the beginning and the end of life here katika hii dunia. After God, it is housing and a job. After God. If you do not have those two things, you are as useless as ile umbwa imefugwa. Inawekewa chakula, inakula, inaenda, inakunia, inarudi. And that's a fact. Ninawaongelesha ama watu 1300. Kwa nini amrespond? Leo ninaforce watu kucomment. You've said what I wanted to hear. Yeah. If you do not have a job, wake up. Jimudu. Hata uza hata sweets. Uwe tu uko busy, you are doing something. Because unaweza kukutana na mtu anakuuliza, what do you do? Ati I am jobless. Where do you stay? I am homeless. Wewe ni mtu aina gani wewe? Who will want to associate with you even in the first place? Homeless, jobless. How? So guys, I walked into a den of lions unknowingly. I did not know the repercussions of my decision. That decision was fatal, not planned. I could have ended up, me and my children, in a very bad place. Ndio unasikianga mama alijiua na watoto. So I am gladly taking responsibility for everything that has happened to me in the past 7 months. It was not calculated, not calculated, not calculated. Kukujia watu ati mnichangie, because I had good money. Because I had good money.
Picking up the pieces and building themselves. And it is good. God has given me this opportunity to rise again. How? I don't know. It is in the hands of God how I am going to rise again. He has given me a beautiful new beginning kwa kunipatia nyumba, which is a very good sign. So as you hope that God is going to show up at some point, pia wewe lazima ujitume. Yeah. And that is why I decided to go back to work. Germany, hauwezi pata nyumba without getting a job. So I had to go back to work by force, whether I liked it or not. Without work, no housing. Yes. So working and housing go together. Those are the two most important things after God in this world. Hizo zingine ni za ziada. Money will come, anything will come. Hizo ni za ziada, sio lazima. Ikikuja ni sawa, isipokuja pia ni sawa, sio lazima. Life is not a competition, ni bahati. Anything we get during our when we are still in this world ni favor, ni bahati. Nobody ameandikiwa wewe utapata hii ama wewe utapata hii, ni bahati. Thank you, thank you, thank you. Toa safety belt. Nitoe safety belt. Hii si safety belt. Hii ni nini? Hii ni bag. Hii ni bag yangu ya kazi. So, hii nini? Hii simu inaisha battery, guys. I know there are a few of you who just love me talking the whole day. But the shorter, the sweeter. The sweeter, the shorter. Hello.
Hallo. So, rein mit dir. Auf geht's.
Wacheni mzungu apandishe mtoto.
Oskar?
Niwache kushout.
Oskar.
I'm shouting.
Auf geht's. Ab ins Auto.
Amekuja shopping na watoto. What happened to your skin? I got burnt at the shelter.
Hinsetzen, alle beide.
Nilichomwa.
Ball.
Nilikuwa kierere nikachomeka.
Frag nicht mehr wieso, weil ich genau weiß, wenn die Ball sind sie kaputt, bis wir daheim sind.
Otoyo Mortician.
Und vor allem werden die jetzt auch nicht kaputt. Und ich kenne wieder. Ich kann sowieso die Finger nicht davon lassen.
Na ngoja huu mlami afunge mlango ya mnini yake niongee. 'Cause unajua huwa ice cream. I talk too loud, which is not good for the environment. It scares away people when I talk. Nimepewa sauti kubwa.
Dieser Ball.
Happy Easter.
Der Ball.
Nyako uko na hekima, danke. Thank you. How is Germany? Germany is good. Leo weather ni mzuri. Yeah. Today the weather is very good. Yeah, ni wachane na violence. Huyu mtu ameniambia my story sell. Thank you. Ni wachane na mambo ya violence. Mambo ya kutajataja watu wenye watakuja kutumia grace yangu kujibenefit. Pia ni wachane nayo. Unajua nikikutaja watu waamka kwa kitanda wanaambiwa umetajwa. Kuja TikTok, kuja utengeneze pesa. Huyo mama amekutaja. Amenitaja eh.
Kuja ufanye. People make business with my money, with my name. And that is the truth, and I have to stop it. Kila mtu ajimudu kivyake, hainihusu. Msijifanye. People are making money with my name, and that is the truth. And people seek sympathy with my name also. Nikitaja tu mtu hivi, hey! Nikisharukaruka hapo, hey! That is the biggest mistake that I always do, and repeatedly I do it and do it and do it, and I don't even realize. Mimi niko na grace. I have it. Yes, iko ndani yangu. So guys, I think nimeongea ya kutosha. Tutapiga story tena nikirudi. Nitarudi jioni na namaliza kazi saa 8, saa 8:30, something like that. In the next 30 minutes narudi job. It was not worth even going back at home. Alafu tutaendelea na hiyo story ya shelter. My experience. Hamburg is beautiful, yes, but at the same time, it can leave you paralyzed if you're not careful. It is a very expensive city, overpopulated at the same time. And yeah, it's a beautiful city. It is a tourist destination during summer, but it can also leave you. There's a lot of madness and there's a lot of hopelessness in that city. The rate of poverty is also very high in that city, regardless of its beauty and big name. There's a lot going on in that city that that city is not my cup of tea anymore. I don't want to talk about bad about that city because I did not make it there. But before you move to a big city, think 10 times. Competition iko juu, the population is huge. It is not what you want. Ile hewa pia iko pale pale, sio hewa mazuri. Air pollution. Everybody wants a healthy surrounding. And yeah, it is up to you guys what you want. But I walked into a lion's den without realizing what I was walking into. I don't regret. It's a lesson. I have another chance to work hard and be what I want to be. It is never too late. Love, thank you. So tutaendelea na hiyo story ya shelter. And that is not a place I will advise anybody to walk into. If you have your own place, your like things are working for you, never ever dump the small things you have while dreaming of things that don't exist. Usiwache mtu akuconvince. Uwache old boyfriend wako anakutomba vizuri, akupatie mzee ako na tumbo kubwa na shuta shuta, ati ako na do. Stick with your small things. You will be happy. Stick with your tiny things, hizo zenye unadharau. Kuna mtu mahali anatamani hizo vitu hautaki. And that is the truth. When I walked into that shelter, that is when I realized how beautiful my tiny kitchen was. I missed my bed, my tiny bed, my tiny room. I missed things. I missed the lift. You know, I missed the fresh surrounding. I missed so much that I went crazy. I went crazy missing the things I had, and I could not get those things anymore because they were gone. Those things were gone.
And they were not coming back. So stick with your small things because they will make you more happy than going for bigger things that will not last. Those bigger things, they will not last. Sawa? I hope mumechukua hiyo kwa makini. I will come back usiku or maybe tomorrow. Mimi siku hizi sipendi kuingia live juu hata kunanga do. Mtu anaongea naongea mate inaisha. Hakuna pesa TikTok. Watu waliharibu. Utaongea uruke uruke, hakuna pesa. So sipendi kukuja live. Eh? That is why I don't come live. Eh? Hakuna do.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.